Labda tukiachana na yeye, mi kuna kitu nataka nifahamu Jebra, tukiachana na hiki ambacho tulikuwa tukizungumza hapa. Tumeona wapinzani wengi wakifungua kesi mbalimbali, lakini kesi nyingi zinaonekana za wapinzani zinashindwa. Unahisi ni kwa nini wapinzani huwa wakifungua kesi zao nyingi huwa wanashindwa yani kwa ujumla?
Kimsingi ushindi wa kesi inapokuwa swala mahakamani ni vitu kadhaa huwa vinaambatana. Inawezekana tuna changamoto ya uhuru wa mahakama. Hilo ni moja ambao ni changamoto na hatuwezi kulikwepa. Tuna changamoto ya uhuru wa mahakama kwa namna ambavyo tunapata majaji wetu, hiyo ni changamoto, kwa hiyo huwezi ukalikwepa. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto ya uhuru wa mahakama kutenda haki. Lakini pia tuna changamoto la mahakama kujikita kwenye technicality au kwenye ufundi zaidi bila kujali hoja za msingi. Kwa mfano saizi kwa nchi zingine mtu anaweza akaandika barua na kesi ikafunguliwa. Lakini hapa kwetu ni mpaka mtu awe na wakili, wakili akae aandike. Kwa hiyo kwa mwananchi wa kawaida hawezi akawa na hiyo fursa. Lakini jambo nyingine, ushindi wa kesi mahakamani unategemea pia na maandalizi. Kwa lazima kuna changamoto zingine za hatuwezi kuzikataa za mawakili kujiandaa na kesi zao. Kwa hiyo hayo pia ni changamoto, lakini tuna changamoto pia ya kuto kujikita zaidi kwenye teknikati kama nilivyoeleza. Lakini pia tuna changamoto ya uwepo wa mashauri mengi yanakaa muda mrefu sana kiasi kwamba anapoteza ile ladha ya kuyaendesha. Kwa sababu kwa mfano kesi za kikatiba lazima kuwe kuna majaji watatu waweze kusikiliza. Kesi nyingi zinakaa muda mrefu kwa sababu majaji watatu wanashindwa kupatikana. Leo anapatikana mmoja, kesho wawili. Mikoa mingine na majaji wawili na jaji mmoja kwenye station. Kwa hiyo kwenye mikoa kama hiyo watu hawawezi kuzifikia haki kwa sababu kuna uchache wa vyombo vya uchache wa mahakimu wa majaji wanaweza kusikiliza. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba lazima mahakama zetu na jaji mkuu atusaidie kwenye kutoa mwongozo rafiki kwa wananchi wa kawaida kuweza kuzifikia mahakama na kuweza kusikiliza mashauri yao. Maeneo mengine kwa mfano kama India, ripoti inaweza, yani story inaweza ikaandikwa kwenye gazeti, mahakama ikachukulia hiyo story na kuanza kusikiliza hilo shauri. Yaani mwandishi wa habari ameenda kuripoti kuna watu wamevunjiwa nyumba Kimara. Jaji mkuu akaagiza mwanasheria wa serikali na watu wa Kimara njooni tusikilize nini tatizo. Lakini sisi hapa hatuna hizo mambo. Ni mpaka mtu mwenyewe aende mahakamani, awe na wakili, wakili aandike dokumenti, aprinti vizuri, aandike vizuri, asaini vizuri, hata kama mgogoro upo na hata kama judiciary imeuona, imeusikia kwenye magazeti. Kwa hiyo bado tuna changamoto hiyo.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.